Karibu Tuzo Online.
Ni rasmi, deal done. Klabu ya Simba imetambulisha mlinda mlango mwingine mpya ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Mbrazili Peterson Luiz ambaye yeye imeshindikana kuendelea naye baada ya usajili wake kufanyika mapema mwezi uliopita, lakini mambo yakawa tofauti, tukaambiwa ni majeruhi yatakayomfanya akae pembeni kwa muda mrefu, hivyo imebidi klabu ya Simba kumtafuta mwingine baada ya Aishi Manula pia unajua atakuwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo langoni akawa anasimama Ali Salum, lakini pia akamleta Hussein Abel. Kama ulizani usajili umekamilika basi utakuwa ulikuwa unakosea. Leo Simba imemtambulisha rasmi golikipa mpya ambaye ataitumikia klabu hiyo, Ayoub Lakred kutoka katika klabu ya FAR Rabat, ndio klabu ambayo ameitumikia kwa mara ya mwisho kabla ya kutua katika klabu hii ya Simba, lakini pia amewahi kupita katika klabu ya RS Berkane. FAR Rabat amekuwepo toka mwaka 2019 mpaka hivi sasa. Na Lakred yeye utakumbuka anakuwa mchezaji wa kigeni wa 13 ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu wachezaji 12 walikuwa wamekwisha kamilika, lakini wale ambao walipewa vibali vya kutumika kwenye michezo mbalimbali, vibali vile vya kazi ni wachezaji 11, ambapo jina la Peter Banda yeye halikuwepo ama kibali chake hakikupelekwa TFF. Kwa hiyo licha kuwa alitambulishwa kwenye Simba Day, lakini taarifa zinasema kwamba yeye ndiye mchezaji ambaye anampisha huyu golikipa mpya ambaye ametambulishwa siku ya hii leo kuitumikia klabu ya Simba, Ayoub Lakred. Amezaliwa Juni 21 mwaka 1995 na miaka 28. Amezaliwa Morocco, anatumia mguu wa kulia na nimekujuza kwamba alikuwa akitumikia klabu ya FAR Rabat ambako alikuwa na mkataba mpaka mwaka 2025, lakini sasa amejiunga na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Anakuwa golikipa wa tano manake ndani ya kikosi hicho cha Simba, akiwemo Aishi Manula, Ali Salim, Hussein Abel, bwana mdogo Ahmed Feruzi na huyu Ayoub Lakred anakuwa anakamilisha idadi ya magolikipa watano ambao watatumika na kikosi cha Simba kwa msimu huu. Lakini pengine utakuwa unajiuliza inakuwaje anasajiliwa, lakini usajili wa CAF ule tayari ulikwisha kamilika. Ila usajili wa Tanzania bado unaendelea kwa sababu ni mpaka Agosti 31 ndipo ambapo utakuwa unatamatika. CAF wao huwa wana kawaida, ukichelewesha jina baada ya deadline ile basi unatakiwa kulipa faini, lakini pia huyo mchezaji hawezi kuanza kwenye hizi hatua za awali mpaka hatua ya makundi ndipo anakuwa na uwezo wa kutumika. Tutaleta taarifa zaidi kama kutakuwa na mabadiliko ama itakuwa hivyo kwa golikipa huyu ambaye ametoka nchini Morocco. Unaonaje usajili huu? Tuandikie maoni yako kwenye comment hapo. Simba amelamba dume au yale yale ya Mbrazili?